Pengine kuna shabiki wa soka asielewe kabisa anaposikia kwamba Simba wanafanyiwa figisu kule nchini Ivory Coast. Kwa sababu gani? Kinachoweza kumshangaza ni ukweli kwamba timu ya ASEC Mimosas ambayo inakwenda kucheza na Simba kesho kule kwao nchini Ivory Coast siku ya Ijumaa katika raundi ya 5 ya hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ASEC Mimosas mpaka sasa ni tayari imeshafuzu kwa hatua ya robo finali. Ni kwa sababu kwenye kundi lao la B, ASEC Mimosas hapa tunapozungumza tayari wana pointi 10. Wanaofuatia ni Simba wako na pointi 5, halafu kuna Jwaneng Galaxy ya Botswana na pointi 4, wakati Mkiani ambao ni timu ya 4 ni Wydad Casablanca yenye pointi 3. Lakini sio tu kwa pointi, lakini ASEC Mimosas ina uwiano mzuri sana wa mabao ya kufunga na kufungwa, kwa sababu mpaka sasa imeshapachika mabao 7 ikiwa imeruhusu bao moja tu. Sasa swali, kwa nini inaihofia Simba kiasi kwamba inaripotiwa kuwa na figisu figisu? Hilo pengine ndio baadhi ya mashabiki wanaweza wasiwe na jibu la moja kwa moja. Lakini ukweli ni kwamba katika taratibu za CAF, shirikisho la soka barani Afrika, ni kwamba katika hatua ya makundi, pindi mechi zinapohitimishwa zile sita za hatua ya makundi kwa timu zilizopo katika hatua ya makundi, zile mbili za juu ndizo zinazofuzu kwa hatua ya robo finali. Sasa zote zinazofuzu hatua ya robo finali ambazo kwa ujumla wake zitakuwa timu 8, kwa sababu makundi yako manne, A, B, C, D, zile zinazoshika nafasi ya kwanza zikiwa kileleni mwa msimamo huwa zinacheza na timu zinazoshika nafasi ya pili. Hilo la kwanza. Sasa timu nyingi hupambana walau zimalize kileleni zikiamini kwamba zinakwenda kucheza na timu ambazo ubora wake kidogo una nafuu, yani mpinzani nafuu kuliko kwenda kukutana na timu inayoshika nafasi ya kwanza, kwa sababu kwenye makaratasi kimehesabu ni kwamba yule anayemaliza wa kwanza yuko bora zaidi kwa kipindi husika kuliko yule anayemaliza nafasi ya pili, ya tatu na ya nne ya mkiani. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili kubwa zaidi ni kwamba kwa taratibu za CAF, inayoshika nafasi ya pili mechi huanzia nyumbani kwake halafu kwenda kumalizia ugenini. Au kinyume chake tunaweza kusema inayomaliza kileleni ikiwa ya kwanza kwenye kundi, basi mechi ya kwanza huwa inaenda kucheza ugenini, halafu mechi ya mwisho ya pili ya marudiano huchezwa nyumbani kwake. Na ikumbukwe kanuni za CAF, pindi inapotokea matokeo yamelingana baada ya kucheza mechi mbili za nyumbani na ugenini, kinachotazamwa ni juu ya bao la ugenini. Kama tunakumbuka vizuri, msimu uliopita kwa mfano, Yanga ilifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, lakini mechi ya kwanza waliocheza kwa Mkapa jijini Dar es Salaam walifungwa 2-1 na USM Alger katika fainali hiyo. Halafu mechi ya marudiano kule Algeria Yanga walishinda 1-0. Matokeo ya jumla yalikuwa 2-2. Nani aling'oka? Aling'oka Yanga kwa sababu USM Alger ilikuwa na faida ya kupata mabao mawili ugenini, wakati Yanga ilishinda 1-0 ikiwa ugenini. Matokeo yake USM Alger wakatawazwa kuwa mabingwa wa kombe la shirikisho. Huo ni mfano, mifano iko mingi. Sasa sababu hizi ndizo haswa zinaifanya ASEC Mimosas ipagawe, ivurugwe, kwa sababu inaona kana kwamba upo uwezekano ikapoteza nafasi ya kuwa kileleni mwa msimamo kwa sababu zifuatazo. Kila timu imebakiza mechi mbili mpaka sasa. Mechi hizo mbili kwa ASEC Mimosas ni hii wanaocheza dhidi ya Simba kesho Ijumaa, halafu ya mwisho watakwenda kucheza ugenini dhidi ya nani? Dhidi ya Wydad Casablanca. Wapi? Morocco, ama kwenye uwanja wa Mohamed wa tano, au wanaweza kupelekwa kule katika mji wa Marrakesh, ambako kote mechi ni huwa ngumu kwa wageni kwa sababu inafahamika taifa la Morocco kisoka, lakini pia miundombinu, uzoefu, na tena na nani dhidi ya Wydad Casablanca ambao msimu tu uliopita walikuwa ni wanafainali ya michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini msimu kabla msimu uliopita walikuwa ndio mabingwa wa michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa ni kwa sababu hii ndio maana ASEC Mimosas wanaona wasipoifunga Simba au wasipopata matokeo chanya hata ya sare dhidi ya Simba hapo kesho Ijumaa, maana yake watajihatarisha katika kumaliza wakiwa kileleni mwa msimamo wa kundi lao la B. Kwa sababu kwa mfano wamefungwa na Simba, mechi ya mwisho wanacheza na Wydad, wana uhakika gani kwenda kushinda ugenini Morocco dhidi ya Wydad ambayo matokeo yoyote yale ya kinyume cha kushinda kwao ni kuondolewa kabisa kwenye michuano hiyo msimu huu, kwa sababu wako mkiani, wana pointi 3. Wanatarajia washinde mechi zote mbili zilizobaki ili watimize pointi 9, halafu kusikilizia matokeo ya timu nyingine ili wafuzu kwa hatua ya robo finali. Kwa sababu mpaka sasa ASEC wana pointi 10, Simba wana pointi 5. Maana yake wao Wydad wanachotakiwa kwanza washinde mechi zao zote ambazo safari hii raundi ya 5 watacheza dhidi ya Jwaneng Galaxy kule nchini Botswana, Mpango wao ni kwamba washinde, halafu mechi ya mwisho wanacheza na ASEC Mimosas kwao kule nchini Morocco, washinde watimize pointi 9. Wakati huo huo wakisubiria matokeo mabaya yatokee kwa Simba, kwa sababu hata wakishinda zote halafu Simba ikashinda moja ikatoa sare moja, Simba ndio itakayoungana na ASEC Mimosas kwenda hatua ya robo finali, kwa sababu Simba wakishinda moja watakuwa na pointi 8, wakitoa sare moja watakuwa na pointi 9. Mechi zao zilizobaki na ASEC itakayochezwa Ijumaa, halafu ya mwisho watacheza na Jwaneng Galaxy kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa lugha nyingine Simba itacheza nyumbani. Kwa hiyo uwezekano wa kupata matokeo chanya katika mechi ya mwisho kwenye makaratasi inaonekana Simba wana nafasi kubwa zaidi, hususan kwa kuzingatia kwamba mechi ya awali waliocheza kule Botswana iliisha bila bila. Sasa wakija Jwaneng wawafunge, Simba washinde. Wakishinda maana watapata pointi 3. Wakipata sare lakini wakishinda dhidi ya ASEC Mimosas, kwa ujumla wakipata pointi 4 katika hizi mechi mbili, Simba atakuwa na pointi 9 na watafuzu moja kwa moja hatua ya robo finali, kwa sababu Wydad hata wakishinda mechi zao zote kwa mabao mengi bado wataacha Simba wakisonga mbele, kwa sababu wao watamaliza pointi 9, Simba nao watakuwa na pointi 9. Kwa kanuni za CAF itaangaliwa head to head, wao wawili walipokutana nani alipata matokeo bora. Wydad walifunga Simba 1-0 kule Morocco, walipokuja kwa Mkapa wakafungwa na Simba 2-0. Kwa hiyo Simba ndio watakaofuzu. Sasa katika mazingira kama hayo, Wydad wanachotaka wao ni kushinda tu mechi zote mbili zilizobaki. ASEC wanajua kama Simba wakiwafunga wao, yani Simba ikishinda katika mechi hii kwa Ivory Coast, mechi ya mwisho itakuwa ngumu kwao kucheza na Wydad kutokana na mazingira niliyoeleza. Matokeo yake wanaweza wakafuzu, lakini sio kileleni, kwa sababu kama wakifungwa na Simba kwa mfano, Simba atatimiza pointi 8. Mechi ya mwisho Simba wanacheza na Jwaneng Galaxy, wakishinda wanakuwa na pointi 11, Simba watamaliza kileleni, halafu wao wataishia kuwa katika nafasi ya pili, kwa sababu kama watafungwa na Simba maana yake halafu mechi ya mwisho wasiposhinda dhidi ya Wydad tayari wanamaliza wa pili. Hapa nitafafanua ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Iko hivi, kama Simba wanashinda maana yake ASEC Mimosas wataendelea kubaki na pointi zao 10. Mechi ya mwisho dhidi ya Wydad hata wasipofungwa, kwa mfano wametoa sare, maana yake watakuwa na pointi 11 ASEC. Lakini wakati huo kumbuka, Simba kama watashinda dhidi ya Jwaneng Galaxy nao watatimiza pointi 11, kwa sababu wakishinda dhidi ya ASEC watakuwa na pointi 8. Mechi ya mwisho nao wakishinda watakuwa na pointi 11. Zikikutana Simba na ASEC kwenye makaratasi sasa, kwenye msimamo zote zina pointi 11 11. Ni Simba ndio itakayokuwa kileleni, kwa sababu mechi yao ya kwanza kwa Mkapa ilimalizika 1-1. Hiyo mechi ya kesho Ijumaa kama Simba wakishinda, manake Simba ndio watakuwa matokeo bora kwa ile tunachoita head to head. Kwa hiyo hapo nafasi ya kwanza kwa ASEC Mimosas itapeperuka kama moshi kwenye anga. Nadhani umeelewa vizuri kwa nini sasa ASEC wanaikomalia mechi hii kiasi kwamba wanaona piga ua garagaza, walau washinde ama wapate sare dhidi ya Simba ili kujiwekea mazingira mazuri ya kumaliza kileleni mwa msimamo, kwa sababu wakitoa sare tu tayari wao wanamaliza kileleni. Hizo pointi 11 hakuna atakayekuwa na uwezo wa kuzifikia, kwa sababu Simba itakuwa imebakiza mechi moja. Kutoa sare dhidi ya ASEC itakuwa na pointi 6. Mechi ya mwisho hata ikishinda itakuwa na 9, haifikii pointi za 11 ambazo ASEC watakuwa wamezifikia endapo watapata sare dhidi ya Simba. Jwaneng Galaxy hivi sasa wana pointi 4. Ikitokea wakaifunga kwa mfano Wydad watakuwa na pointi 7. Mechi ya mwisho anacheza na Simba, hata wakishinda watakuwa na pointi 10. Wakati huo ASEC Mimosas washatoa sare na Simba kupata pointi 11. Kwa hiyo ASEC Mimosas wanataka kwa uchache matokeo yao mechi dhidi ya Simba yawe sare na sio kufungwa. Yaani ni washinde ama sare. Sasa hofu inakuja vipi? Hofu inaongezeka kutokana na ukweli kwamba mpinzani anayekutana naye kesho Ijumaa sio timu nyingine, ni Simba. Ndio, ni Simba. Sasa kila wakifikiria ni Simba, pressure inazidi. Ndio, hofu inatamalaki. Kwa nini pressure inapanda? Kwa nini pressure inashuka? Kwa kuona kana kwamba wanaenda kucheza na Simba. Zipo sababu kadhaa. Moja, inawahusu wao wenyewe. Hivi sasa mwenendo wao hauko mzuri sana, hususan katika ligi kuu yao ya Ivory Coast. Mpaka sasa ASEC Mimosas kwenye ligi kuu yao wanashika nafasi ya 4. Kwa sababu gani? Wamecheza mechi 15. Kwenye mechi 15 wameshinda 8, sare 2, wamefungwa mechi 5. 5 wamepoteza. Maana yake wana pointi 26. Lakini sio tu kwamba wamepoteza mechi 5, hata kwenye ufungaji wana mabao 20, wameruhusu mabao 10. Matokeo yake Mwenendo wao sio mzuri sana. Na bahati mbaya zaidi, hizo mechi tano walizopoteza ni kwamba katika mechi tano zilizopita wamepoteza mechi tatu. Na hizo sare mbili walizotoa katika mechi tano zilizopita wametoa sare mechi moja. Kwa lugha nyingine, kwenye ligi kuu yao mechi tano zilizopita wamefungwa mechi tatu, wametoa sare mechi moja, wameshinda mechi moja. Hapo unaweza ukaona kana kwamba wameambulia kupata pointi 4 tu kati ya pointi 15 walizopaswa kupata katika mechi tano, ambayo kiwango cha ufanisi ni asilimia 26.666 to infinity, around asilimia 27, kwa sababu utachukua pointi 4 walizozipata katika mechi tano, chini weka 15 ambazo ni maximum points endapo wangeshinda mechi zote, zidisha kwa 100, ndipo unapata kiwango cha ufanisi cha asilimia around 27. Na mbaya zaidi, kwenye hizo mechi tano wameruhusu mabao 4, wao wamefunga mabao mawili tu. Kwa hiyo sio mwenendo mzuri katika mechi tano zilizopita. Wakiwatazama Simba, je, kwenye ligi kuu yao mechi tano zilizopita Simba wameshinda mechi 4, wametoa sare mechi moja, tena dhidi ya Azam 1-1. Lakini mabao ya kufunga katika mechi tano zilizopita Simba wamefunga mabao 8, wameruhusu bao moja. Kwa hiyo wakijitazama wao walioruhusu mabao 4 wakifunga mabao mawili, wakipata pointi 4 kati ya 15 dhidi ya Simba ambayo kwenye ligi kuu yake, ligi kuu bora nambari 6 barani Afrika kwa mujibu wa CAF, Simba mechi tano zilizopita wana perform kwa kiwango cha asilimia zaidi ya wao. Kwa sababu gani? Simba kwenye mechi tano wamevuna pointi 13 kutokana na kushinda mechi 4 ambazo jumla ni pointi 12, halafu sare mechi moja dhidi ya Azam, jumla inakuwa pointi 13 ukijumlisha 13 katika pointi 15. Ukizidisha hapo 13 chini weka 15, zidisha mara 100 ili kupata kiwango cha ufanisi, utaona performance ya Simba katika mechi tano zilizopita ni asilimia 86.666 to infinity, around asilimia 87. Sasa wao wenye performance ya asilimia 27 wanacheza dhidi ya timu yenye performance ya asilimia 87 kwenye ligi yake, kama wao ambavyo ilivyo kwenye ligi yao. Tofauti ya kiwango cha ufanisi ni takriban asilimia 60. Ndio, kwa sababu Simba asilimia 87, wao asilimia 27. Tofauti ni performance asilimia 60. Simba wanaonekana wako bora zaidi kuliko wao. Na ikumbukwe, Ivory Coast si miongoni mwa ligi kuu 10 bora barani Afrika. Wao ASEC wanashiriki katika ligi dhaifu kulinganisha ligi kuu Tanzania bara. Sasa kwenye makaratasi hivi inaogopesha, inawatisha kwamba wanakutana na timu ambayo iko kwenye kiwango bora zaidi. Lakini jambo lingine, mpaka sasa ASEC Mimosas katika mechi 4 walizocheza za ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi kwenye kundi lao la B, wamemchapa kila mtu kasoro Simba. Ndio, mechi 4 wameshinda 3. Wale Jwaneng Galaxy wamewapiga kwao 2-0, halafu walivyorudi Ivory Coast wakawapiga 3-0. Kwa ujumla wamewapiga 5 wale Jwaneng Galaxy. Lakini Wydad walikwenda kule kwao Ivory Coast wakawapiga 1-0. Kwa hiyo wao wameshinda mechi zote tatu. Mechi pekee walioshikiliwa kwa sare na kupata pointi moja ni ile waliocheza dhidi ya Simba kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Na tena sio tu kwamba walishikiliwa kwa sare na Simba alafu nyingine zote wameshinda. Jambo lingine linalotisha ni kwamba wao wanajiona wanakuta imara sana. Matokeo yake mpaka sasa ukiondoa mechi ya Simba ambayo waliruhusu bao moja, nyingine zote hamna bao waliloruhusu. Lakini kubwa zaidi ni kwamba ni mechi pekee dhidi ya Simba ambayo lango lao lilipigiwa mashuti ya kulenga lango matatu. Golikipa wao Charles Ayai alipigiwa mashuti matatu ya kulenga lango, akacheza save mbili, moja likawa bao lile la penalti lilopigwa na Saido Ntibazonkiza. Baada ya hapo mechi zote zilizofuata hawajawahi kipa wao kupigiwa shuti lolote la kulenga lango kutokana na ulinzi imara walio nao. Sasa na wanajua Simba hii ambayo ndiyo iliyofanikiwa kupiga mashuti kulenga lango kwao, Simba hii ambayo katika umiliki wa mpira ilimiliki zaidi kuliko wao. Simba ilimiliki mpira kwa asilimia 51. Simba hii ambayo ilipiga mashuti mengi zaidi ya kulenga lango kuliko wao. Simba ilipiga mashuti matatu, wao walipiga mashuti mawili tu. Ndio wanaenda kukutana nayo. Hofu lazima iwepo. Na wanajua Simba hiyo waliokutana nayo na ikatoka 1-1 wakashindwa kuifunga, ni Simba ambayo benchi lake la ufundi lilikuwa halina kocha mkuu rasmi. Kulikuwa na kocha wa muda Daniel Cadena, lakini bado wakashindwa kupata ushindi kwa Simba hiyo ambayo ilikuwa ina mabadiliko ya makocha. Kwenye transition period, kipindi cha mpito, baada ya kuondoka Robertinho akashika kocha wa makipa Daniel Cadena akivaana na kocha mkuu wa ASEC Mimosas, hapa tunazungumzia Julien Chevalier. Bado wakashikiliwa kwa sare ya 1-1. Lakini kesho Ijumaa wanakwenda kucheza na Simba ambayo tayari ina kocha wake mkuu Abdelhak Benchikha, ambaye ni miongoni mwa makocha bora watatu barani Afrika msimu uliopita kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Tunakumbuka Abdelhak Benchikha alikuwa ni miongoni mwa top 3 coaches waliokuwa wakiwania tuzo ya kocha bora kwa msimu uliopita, na ndio maana jina lake likawepo katika podium kule mjini Marrakesh katika utoaji wa tuzo kwa waliofanya vizuri barani Afrika msimu uliopita kwenye mpira wa miguu, tuzo zilizotolewa Disemba 11 kule Morocco kwenye mji wa Marrakesh. Sasa huyu Abdelhak Benchikha ndiye alikuwa kocha bora wa klabu, kwa sababu wenzake wawili waliochuana nao kuwania tuzo ni makocha wa timu za taifa, Walid Regragui wa Morocco na Aliou Cisse wa Senegal. Sasa kocha huyu Abdelhak Benchikha, kocha mwenye mbinu nyingi, kocha ambaye amewezesha timu ya USM Alger kutoa taji la kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita, kocha ambaye alifanikiwa kutoa taji la Super Cup Africa ambalo hukutanisha bingwa kombe la shirikisho na bingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Yeye akiwa na timu yake USM Alger walicheza dhidi ya Ahli ambao ni mabingwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Abdelhak Benchikha akiwa na USM Alger yake wakashinda 1-0 mechi iliyocheza kule Saudi Arabia. Sasa kocha huyu ndiye anayeongoza Simba. Kocha huyu wanaona katika mechi iliyopita wameifunga Wydad Casablanca kwa Mkapa 2-0. Tena tu sio kuifunga, imeifunga ile tunasema well beaten. Yani wale Wydad walikuwa well beaten kutokana na soka la kiwango cha juu lililoonyeshwa na Simba katika mechi dhidi ya Wydad. Na wao Wydad wanajua walipokutana nao walihangaika mno kupata ushindi wa 1-0, kiasi kwamba wana hofu katika hiyo mechi ya mwisho watakayocheza kule Morocco. Sasa huyu kocha alifanya Simba iwe ya kibabe zaidi katika mechi dhidi ya Wydad. Kocha huyu ambaye ni miongoni mwa makocha bora watatu barani Afrika, ndiyo timu yake ya Simba wanaenda kukutana nayo. Kwa nini wasiwe na hofu? Ndio maana figisu zinaripotiwa. Lakini kwa kukumbushia tu, ASEC Mimosas pindi walipocheza na Simba mara ya mwisho, mfumo wao ulikuwa ni baada ya golikipa Charles Ayai ni 4-3-3, kwa maana kwamba walikuwa hivi: golikipa Charles Ayai, alafu akawa na ukuta wa mabeki wanne ambao kulia huku alikuwepo Bugrey Martin, kushoto alikuwepo Frank Zuzu, halafu katikati kulikuwa na mabeki wawili wa kati ambao ni Anthony Trabitra pamoja na Kulibali Wollo. Halafu viungo watatu kulikuwa na Christian Kwame Kofi. Hapa kushoto alionekana kuanza Jonathan Bada, ambaye hata hivyo alikuja kutoka kipindi cha pili akaingia mwenye namba yake. Huyu mwenye namba yake ni Salifu Diarrassouba. Halafu huku kulia kulikuwepo na Esis Aka, kaka mkubwa huyu. Halafu katika washambuliaji watatu vinara katika siku hii walikuwa katikati alianza bwana mdogo huyu, sio mwingine ni Moise Kabore. Halafu kulia alikuwepo Mofose Karidiola, wakati kushoto alikuwepo Seji Poku. Huyu Seji Poku namba 23 mgongoni yupo kwenye kiwango bora sana katika mechi hiyo dhidi ya Simba, ndiye aliyefunga bao la kusawazisha. Sasa ujanja wao ambao ninaona kana kwamba kama wakitumia mbinu hizi hizi, Simba ni juu yao tu kucheza karata zao vizuri na wanao uwezo wa kupata ushindi mzuri tu bila shaka yoyote pale nchini Ivory Coast. Kwa sababu kwa ujumla ukiangalia ASEC Mimosas wachezaji wake moja moja kwa ubora wameachwa mno na Simba, isipokuwa wao huringia zaidi kucheza kama timu chini ya kocha Julien Chevalier. Hapa nifafanue kidogo. Kuna baadhi ya wachezaji hung'ara zaidi wakiwa kwenye timu kwa sababu timu inacheza kama system, lakini wakiwa mmoja mmoja unaweza usiwaone wakali kihivyo. Mfano maarufu ni katika klabu ya Borussia Dortmund. Baadhi ya timu ukiziuliza zimeshawahi kupata hasara kwa kwenda kuchukua wachezaji wanaofanya vizuri, lakini kwenye timu zao ikawa shida. Mara chache sana unapata mchezaji kutoka Borussia Dortmund alafu kile kiwango chake anaendelea kukiendeleza kikaongezeka, au hata walau kucheza kama alivyokuwa Borussia Dortmund. Timu nyingi zimepata hasara. Mojawapo Real Madrid washawahi kumchukua Nuri Sahin wakala hasara. Man U washawahi kumchukua Shinji Kagawa ikawapa shida. Mifano iko mingi, lakini Mario Götze ashawahi kuchukuliwa na Bayern Munich kutoka Borussia Dortmund, hajang'ara, hajaonyesha kile kiwango alichoonyesha kule. Wachache sana wafanye vizuri akiwamo Robert Lewandowski ambaye Bayern walimchukua kutoka Borussia Dortmund akafanya vizuri akiwa Bayern. Sasa ASEC Mimosas wana tabia hiyo pia baadhi, sio mara zote, maana wapo wachezaji kama Kouassi Attohoula, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki wanafanya vizuri, lakini wale waliopo wengi wao wanaonekana kana kwamba system ndio inawabeba zaidi. Na system hii kwa mfano siku walipocheza na Simba inaonekana kwenye makaratasi walianza 4-3-3, lakini ujanja wao ukoje katika kucheza? Huyu mshambuliaji kinara ambaye dogo alianza Moise Kabore na mwenye namba yake hayupo mpaka sasa uhakika, kwa sababu asipokuwa Moise Kabore anacheza dogo mwingine, mchezaji mwingine anaitwa Mohamed Kone Ama anacheza Avo Junior Leba, yeye at least ni matured, ana miaka 26. Lakini huyu Kabore Moise ndo kwanza ni miaka 17. Wakicheza, wakati wa kucheza average position, nazungumzia nafasi za wastani wanazokuwa hapo uwanjani, huwa wanatengeneza duara katikati kama ifuatavyo. Timu nzima. Striker, center forward huyu aenda kusimama hapa. Yes. Hii nazungumzia average position. Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, nazungumzia wastani wa nafasi wanazokuwa wamesimama uwanjani, ambazo mshambuliaji kinara anakuwa amesimama pale, halafu huyu anaonekana kutokea kulia. Hapa nazungumzia sasa Mofose Karidiola, huwa average position yake inakuwa ni hapa, yani nafasi ya wastani kwa mechi nzima. Huyu Serge Poku anakwenda kucheza kwa wastani nafasi hiyo hapo. Tazama mduara unavyotengenezwa. Halafu huyu beki wa kulia hapa nazungumzia Bugrey Martin, yeye huwa anapanda na kwenda kusimama hapo karibu na katikati ya mstari wa uwanja. Lakini hawa mabeki wao sasa, kipa wao yeye husogea kidogo tu mpaka hapo. Halafu katika viungo wale hapa nazungumzia sasa Christian Kofi. Christian Kofi yeye husogea mpaka kuwa hapo. Yes. Huyu mwenzake ambaye kwa siku hii alianza huyu, maanake hapa katikati kuna Christian Kofi, alafu kuna SS Aka. SS Aka yeye anakuja kusimama hapa katikati ya mstari unaogawa uwanja pale katikati, anaenda kusimama. Halafu huyu mwenzake wa pembeni siku ile alianza kama nilivyosema Jonathan Arthur. Jonathan Arthur Bada, yeye katika kucheza baadaye alikuja kuingia mwenye namba yake nimesema Salifu Diarrassouba, mgongoni namba 10. Huyu anakuja kucheza hapa. Halafu huyu beki wa kushoto nazungumzia Frank Zuzu. Frank Zuzu naye anapanda average position, anakuja kucheza hapa nyuma tu ya katikati ya mstari wa uwanja unaogawa uwanja katikati. Halafu huyu Wonlo Kulibali yeye anapanda na kuja hapo. Halafu beki wakati mwenzake hapa nazungumzia Anthony Trabita anakuja kuwa hapa. Ukiangalia vizuri ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, ni kama duara fulani hivi. Yes, ndivyo wanavyofanya, kwa sababu shepu yao hii huwafanya hawa katikati pindi timu inaposhambuliwa mara moja wanarudi nyuma. Tazama huu mduara waliotengeneza huu, tazama as a system, unaona kama kuna mduara hivi. Yes, yes, kamduara fulani hivi. Nadhani imeeleweka ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Nimejaribu kugusia juu juu, lakini mchezaji tishio kwenye safu ya ulinzi ya Simba ambaye wanapaswa kufanya kazi ya ziada kuhakikisha hawaletei madhara baada ya kuondoka kwa Sankara Karamoko ambaye katika mabao 7 amefunga mabao 4, ametoa assist 1 akichangia mabao 71%. Bado kuna balaa moja. Balaa lenyewe ni mwamba huyu hapa. Mgongoni namba 23 anaonekana ni winga wa kushoto, lakini cheza yake mara nyingi anakuwa kama supportive striker, kama mshambuliaji. Huyu anaitwa Serge Poku. Kwa ufafanuzi zaidi endelea kufuatilia jukwaa hili la Mbwaduke Stats Sport Next Level, maana ipo session maalum ya kumdadavua, kumwelezea huyu Serge Poku na namna gani ambavyo Simba wanaweza kukabiliana naye ili kupunguza madhara kutoka kwake, ambapo akifanya hivyo kwa kiasi kikubwa atakuwa amepunguza hatari za ASEC Mimosas kuelekea lango lao la Simba na hatimaye kuwawezesha kupata matokeo chanya kwa ajili ya kuwapa furaha wanashabiki wa Simba, lakini kuwapa furaha wa Tanzania kwa ujumla. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako, sio mwingine, ni Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.